Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninawasalimu nyote kupitia jina la Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya. Ninawatakia huu mwaka wa mwaka wenye amani na baraka kwenye nyote. Ya kwa majina ninaitwa Pascaline Furaha na mimi ni mwanamemba wa Come to Jesus. Na katika siku ya leo ningependa tuchangiane machache maneno ya Mungu machache kwa umoja. Ya, na katika siku ya leo ningependa tuzungumzie kuhusu yani kutokuangalia nyuma, topic ambayo inayosema usiangalie nyuma wala usirudi nyuma. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 19 24 to 26. 19 Genesis 19 24 to 26. Ya, tutasoma kupitia jina la Yesu Kristo. Inasema eti ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kibiriti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomo katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatizama nyuma. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nikizani kama wewe ni Mkristo ambaye unamfuata Kristo na kama kweli wewe ni mtu ambaye unayesoma Biblia, ninatumaini ya kwamba haya maandiko wala hii verse ya Mwanzo 19:24 mpaka 26, wala historia mke wa Lutu wala historia ya wakati wa Sodoma na Gomora, kama wewe ni Mkristo, ninatumaini ya kwamba unaijua na ulisikia sana mwaka ambao ulioisha. Ya, neno hili linatuonyesha wakati ambapo Mungu alipo yani ya wakati ambapo jangwa lilipotokea katika nchi ya Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Mungu akamwambia Lutu na familia yake, yani waondoke waende, kwa sababu kuna hatari ambayo inayokuja. So kwa safari yao ile ya kuondoka katika ile nchi ya Sodoma na Gomora, wakati ambapo walikuwa wanatoka huko, mke wa Lutu akatizama nyuma, akaangalia nyuma. Ndio Sodoma na Gomora ilikuwa inapendeza sana, ilikuwa ina vitu vizuri sana, lakini mke wa Lutu akatizama nyuma. Ijapokuwa Mungu aliwakataza wasitizame nyuma, ijapokuwa Mungu aliwaambia wasiangalie nyuma, wao wakatizama nyuma. Mke wa Lutu akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Wenzake wakaendelea mbele, lakini yeye akatizama nyuma, akabaki nyuma. Na ndio maana nilisema topic ya leo ni kusema ya kwamba usiangalie nyuma wala usitizame nyuma. Yawezekana mwaka ule ulioisha, mwaka wa 2024, uliangalia nyuma sana. Wakati ulipoangalia nyuma, maisha yako yakakuwa mabaya, yaani kila kitu katika maisha yako kikabadilika. Tukiangalia tena katika story ya wana wa Israeli, wakati ambapo Mungu alipowatoa katika nchi ya Misri, nchi yenye mateso, nchi yenye huzuni, isiyokuwa na amani wala furaha, pale ambapo walipotaka yani kuivuka bahari, wamoja wao walisikia yani uoga, wakasema kwamba this is impossible, na Wamisri walikuwa wako nyuma yao wanataka kuwafikia, wakasema yani this is impossible, acha tu turudi nyuma, no matter what's gonna happen to us, acha tu turudi nyuma cause hao tutavuka haya maji, maana ni maji mengi. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, alikuwa anawajua, he knew that where he was taking them, alikuwa anajua wapi ambapo alikuwa anawapeleka, na akatengeneza njia katika ile maji wakavuka. Ijapokuwa wamoja wao nao walitizama nyuma kule ambapo walikokuwa kule ambapo walikuwa walitoka, lakini Mungu alikuwa ameshatengeneza njia katika maisha yao, alikuwa amesha yani watengenezea njia ya kuvuka ili wale wa Misri wasije tena wakawateka. Sio tu hapo kuhusu wana wa Israeli, kuhusu wao kutizama nyuma, hata katika ile safari ambayo Musa alikuwa akiwaongoza.
Wakati ambapo walipofika yani fasi nyingi tofauti, wakati ambapo pale ile wakati ambapo walipopitia katika njaa, wakasema ya kwamba eti ni heri kuishi yani maisha yale ambayo tulikuwa tunayaishi ya utumwa, ni heri yani kuishi yale maisha ambayo tulikuwa tunakula chakula ambayo isiyoeleweka. Hiyo yote inatuonyesha jinsi wana wa Israeli walivyoangalia nyuma, walivyotizama maisha yao ya nyuma, na ile mfano tena ya mke wa Lutu, jinsi alivyoangalia nyuma akageuka kuwa nguzo ya chumvi, na wengi wana wa Israel, children of Israel, wengi wao walikufa, waliteketea kwa ajili ya ile kuangalia nyuma. Na kuangalia kwao nyuma ni ile kutamani maisha ya Misri, kwa sababu Mungu hakukuwa anajionyesha. Yani wao walikuwa wanataka if God, kama Mungu ajionyeshe, yani ile sign walikuwa wanataka Mungu ajionyeshe ndio ile sign ambayo wao walikuwa wanataka Mungu hajionyeshe. Yani hawakukuwa na subra ya kumsubiria Mungu. Lakini neno linakuja na kutuambia leo ya kwamba tusitizami nyuma wala tusirudi nyuma, bali tutizame mbele, tuangalie mbele, maana mbele kuna mazuri, mbele kuna matamu, mbele kuna uzima, mbele kuna amani. Tuangalie mfano kwa Yesu Kristo. Huwa ninapenda kusema kwamba matendo yote ambayo Yesu aliyoyatenda wakati ambapo alipokuwa hapa duniani ni mfano kwetu. It's an example to us as Christians. Yani zile action zote ambazo Yesu alikuwa akizitenda ilikuwa mfano kwetu. Let's remember wakati ambapo alipo yani bebeshwa msalaba, he did not look back. I believe that hakuangalia, hakuweza angalia nyuma hata wale ambao walikuwa wanampiga, hakuweza hata angalia nyuma wale ambao walikuwa wanamsema vibaya. No, he kept on looking forward kule ambapo walikuwa wanamubeba, yani kumu tia kwenye msalaba, ndipo ambapo alipokuwa akitizama. Alikuwa akiangalia kuhusu yani ku finish mission ambayo Mungu aliyomtuma hapa duniani. Hakutizama nyuma, hakusema ya kwamba let me stop this. Yani he had the ability to stop it. He had the ability to yani kuacha ile kazi ambayo Mungu alikuwa anamtuma hapa duniani, but he kept on looking forward kwa sababu hakuamini kuhusu kuangalia nyuma, but Jesus believes, anaamini wala Yesu anajua kwamba kuangalia mbele ndo kuna amani, kuangalia mbele kuna victory, kuangalia mbele ndiko kuna uzima, bali kuangalia nyuma kunaangamiza. Angewezaka alitizama nyuma, wala angewezaka kuacha. Kama hivi sisi sote tunaangamia, kama hivi sote tunaishi maisha ambayo yasiyokuwa yenye raha, maisha yenye huzuni, maisha yenye tabu. Lakini kwa ajili Yesu alitizama mbele, akasema ya kwamba no matter, ijapokuwa msalaba ni mzito, ijapokuwa watu ambao nimekuja kuwakufia, nimekuja kujitolea maisha yangu kwa ajili yao, ijapokuwa wananikatala, ijapokuwa wanitaki, ijapokuwa wanikubali, he did not remember all of that. Lakini alitizama upendo, alitizama mateso ya mwanadamu, akaendelea na kuangalia mbele mpaka jinsi alimaliza safari, mpaka jinsi alimaliza safari, mpaka jinsi alivyoendelea. Let me tell you my friend, hatukuokoka kwa ajili ya kurudi nyuma. Hatukumkubali huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kwa ajili tuangalie tena maisha ambayo tulikuwa tunayaishi zamani. Kama ilikuwa maisha ambayo ulikuwa unaishi jinsi unavyotaka, kama ilikuwa maisha yenye kutokumpendeza Mungu, kutokufanya mambo yani ambayo yanayompendeza Mungu, kama yalikuwa hayo maisha, this is not the time for you to look back katika hayo maisha. Yes, you can look back kwa kusema kwamba God alinitoa mbali, Mungu alinitoa far, sio kwa kuangalia nyuma ili upate kuyarudilia yale matendo ambayo ulikuwa unayatenda mabaya. Hapana. Angalia nyuma ili umshukuru Mungu, useme kwamba Mungu umeniokoa, umenitoa mbali, kisha uendelee na safari kuangalia mbele na kuzidi kutenda yaliyo mema. Acha tena tusome katika kitabu cha Wafilipi. Ninapenda sana hii neno. Kitabu cha Wafilipi 3:13 ndio inasema eti ndugu, sijizanii nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kufika, Ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Eti hazania kwamba amekwisha kufika, eti hazania kwamba ndiyo majaribu, ijapokuwa anampokea Yesu Kristo, hazania kwamba ndiyo majaribu yameisha, japokuwa amempokea Yesu Kristo, hazania kwamba yani maisha yake hayatakuwa magumu. Hazanii. Tuangalie kwa mitume, ndio wamempokea Yesu Kristo, ndio walikuwa wanamtumikia Yesu Kristo, lakini walipitia katika mateso, walipitia katika shida, walipitia katika tabu. Ndio neno linaendelea, ile last sentence inasema eti nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Wa mitume walichokifanya ni kuyasahau maisha yao ya nyuma na kutizama yaliyo mbele. Wamoja wao walikuwa wezi, wamoja wao walikuwa wanaishi maisha ambayo yasiyoeleweka, lakini walipompokea huyu Kristo, lakini walipoanza kumtumikia huyu Mungu, walitizama mbele, waliacha ya nyuma yote na kuangalia mbele. Acha na wewe ndugu yangu, yawezekana mwaka ulioisha uliangalia nyuma sana, ulimkana huyu Yesu kutokana na matendo yako, imani yako uliacha nyuma, tabia zako umeanza kuzibadilisha mwaka ule ambao ulioisha, lakini acha katika mwaka huu utizame mbele, umtizame Mungu na utaona ushindi. Umtizame Mungu utapata amani katika maisha yako, maana kwa kuangalia nyuma kunaua, kwa kuangalia nyuma ni kuna destroy your life. You must look forward always, no matter what's gonna happen to your life. Haijalishi ni kitu gani kitakacho tokea katika maisha yako, huwa mwenye kutizama mbele, huwa mwenye kumtizama huyu Mungu. Ninapenda neno la Mungu maana linasema eti yeye hatuwazii mabaya, bali anatuwazia mema, anatuwazia mazuri siku zote, anatuwazia mema. Ijapokuwa sisi wanadamu tunafanya vibaya kwake Mungu, ijapokuwa matendo yetu tunayoyamrudishia ni mabaya, ijapokuwa watu wanafanya dhambi, ijapokuwa watu wanatizama nyuma na kurudilia maisha yao ya zamani, wanakuwa watumwa wa dhambi, wanakuwa watumwa wa shetani. Yeye Mungu anazidi kutuwazia mema, anazidi kutuwazia kutusamehe, anazidi kutupenda, anazidi kutuita eti njoo kwangu, come, yani come to me, njoo kwangu mimi Yesu. Come to Jesus Christ, eti njoo kwake Yesu Kristo, yani akutue mizigo yote ulio nayo. Ndugu yangu, ninaomba katika mwaka huu usi give up. No matter what you're gonna go through, do not give up, because God loves you. He knows you. Remember that he also went through temptation. He also went through hard times. Why wewe usiwe na ile nguvu ya kuendelea mbele? He said that eti tukimwamini tutafanya zaidi na yale ambayo, yani kuzidia yale ambayo aliyoyatenda. So if kama unamwamini Kristo, you can be able to overcome everything yenye inaweza ikatokea katika maisha yako. Unaweza kukuwa na uwezo yani ya overcome everything that inaweza ikatokea katika maisha yako. So tuzidi kumwamini huyu Yesu, tuzidi kumtumainia, tuzidi kumuona ya kwamba yeye ndiye msaada wetu, ya kwamba no matter what inaweza ikatokea katika maisha yetu, he's gonna be there for us. He's gonna be there to fight for us. He's gonna be there to lead us in any way. He's gonna be there. Tusiangalie nyuma. Usiwe kama mke wa Lutu ambaye aliyetizama nyuma. Usiwe kama wana wa Israeli ambao waliopitia katika shida wakatizama nyuma, wakatizama maisha ya ile ambao walikuwa wanayaishi huko Misri. Usiwe hivyo, usiwe hivyo, bali katika yote kuwa mwenye kuangalia mbele. Neno la Mungu linasema eti, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, ya kwa eti mimi ni Bwana, ukijua kwamba yeye ni Bwana, yu pamoja nawe katika yote, mahali pote uendapo yeye yu pamoja nawe. Acha uwe na moyo wa ushujaa, uwe na uhodari ndani yako, uwe na uaminifu mbele za Mungu, uaminifu wa kutokuangalia nyuma.
Uaminifu wa kuendelea mbele katika yote. Kwa hayo Mungu awabariki sana. Kiukweli nawatakia mwaka wenye amani, mwaka wenye kuangalia mbele wala si nyuma, mwaka wenye kumwonyesha Mungu yale unayoyapitia emo. Si mwaka wa kuona kwamba ninapitia katika shida, acha nikimbilie huku, acha nifanye kwa maana Yesu anisaidia. Hapana, bali ni mwaka wa kung'ang'ania msalaba, mwaka wa kutizama mbele, maana Yesu naye aling'ang'ania msalaba, hakuangalia nyuma bali aliangalia mbele. Hata wa mitume nao waling'ang'ania msalaba, ijapokuwa mateso, ijapokuwa huzuni, ijapokuwa wamoja wao walikufa kwa vifo vya hatari, mwisho walipata, yani mwisho walipata wokovu. Usizani ya kwamba kwa sababu umeokoka ndio umepata wokovu. Hapana, mpaka siku atakapokuja hakukutanishe wewe yani uwe umeishikilia imani, ndipo utakapoitwa kwamba umeokoka. Katika yote tuwe waaminifu kwake Mungu, katika yote tumwonyeshe Mungu ya kwamba we can, cause you say that we can. Kwa hiyo we are not gonna look back no matter what, tutakung'ang'ania, tutakutizama wewe na kukusikiliza wewe. Kwa hiyo ndugu yangu, don't look back cause God loves you. Anawaza mema kwa ajili yako na Mungu hakubariki sana. Ninakukaribisha sana katika kundi yetu ya Come to Jesus. Njoo kwa Yesu Kristo, maana kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna furaha. Njoo Yesu ayatengeneze maisha yako, njoo Yesu atengeneze ujana wako, atengeneze ubaba wako, mama wako, uzee wako. Njoo Yesu akutengeneze, njoo umpatie Yesu maisha yako, na Mungu awabariki sana. Amen.